Ahadi kwa Wakenya kuwa bei ya bidhaa muhimu ikiwemo unga itaendelea kushuka wakati ambapo upinzani unaendelea kusisitiza kurejesha maandamano ili kuishurutisha serikali kupunguza gharama ya maisha. Ruto amesema haya alipohudhuria ibada katika kanisa la Friends eneo la Donholm. Rais aliandamana na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na mkewe Tessie miongoni mwa viongozi wengine waliochaguliwa, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Audrey Cherotich.
Huku taifa likitazamia urejeo wa maandamano ya Azimio, Rais William Ruto akijiunga na waumini wa kanisa la Friends eneo la Donholm hapa jijini Nairobi. Ameendelea kusisitiza kuwa serikali yake inajizatiti kushusha gharama ya maisha na kuboresha miundo misingi.
I want to promise you, tutabadilisha hii taifa letu la Kenya, na hii changamoto tulio nayo, hii bei ya unga tutateremsha. And this problem we will get rid of it because we have the plan to make sure we have a stable country, we have enough food, and we have what it takes to change our country.
Rais Ruto ameashiria umuhimu wa dini kwa kuwaleta pamoja upinzani na serikali na kutoa wito kwa viongozi kushirikiana na serikali yake kwa manufaa ya Wakenya.
Tuwe wangwana. Hawa wananchi waliamka mapema kwa bidii tarehe 9 mwezi wa 8 wakatupigia kura, wakamaliza kazi yao. Kazi ambayo imebaki sasa ni sisi kama viongozi kushirikiana, kufanya kazi pamoja ili tuweze kutatua matatizo ya hawa wananchi na kupanga maendeleo yao.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwa upande wake ameashiria imani kwa uongozi wa Rais Ruto licha ya kupokea upinzani chungu nzima, akisema kuwa taifa liko katika hali ngumu na hivi karibuni watalikwamua kiuchumi.
The president has got a mammoth task to turn around this economy. And it will require everything. It will require prayer. It requires the hand of God. It also requires our sacrifice and our commitment and our patience as a people.
Usemi wao umeungwa mkono na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, akiwaahidi wakazi wa jiji kuu maendeleo ya aina yake.
Tunapanga mabarabara, tumeanza kutengeneza, najua mmekuwa mnaona usafi inaanza kurudi, vijana tunaandika. Your Excellency, our tree planting is about to start. The rains are here. Between me and the Minister for Environment, we are waiting for supplementary kwa sababu ni pesa kila wiki. 12,750 of our young people are going to be engaged. So tunaomba uzidi kutushikilia. Na ningependa kuomba wananchi wetu, it is time to work.
Ahadi yake Rais William Ruto ya kushusha bei ya unga na gharama ya maisha kwa jumla inajiri tu siku chache kabla ya muungano wa Azimio la Umoja kudokeza uwezekano wa urejeo wa maandamano kwa mara nyingine kwa kishindo iwapo serikali haitazingatia matakwa yao kikamilifu. Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Na baada